Kwenye simu kwamba hiki ndo nilikuwa nakitaka hiki. Uangalie anayeongea ni nani, ana misingi gani, ana mila gani, ana desturi gani, yukoje kiroho. Unapokea, unaondoka nao. Usipokee kila ushauri unaoshauriwa na mtu yoyote na nabii yoyote. Lazima upime ushauri huo ni wa namna gani, ndio unanihusu, lakini huyu aliyeongea lengo lake nini, na nikifanya matokeo yatakuwa ni nini, na msingi wa ushauri unaambatana vipi na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili twamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Msiamini kila roho, msiamini kila ushauri unaoshauriwa. Pimeni. Maandiko yanasema mpime. Pima ushauri unaopewa huo, umetoka kwa Mungu au umetoka kwa shetani? Siangalie kola, siangalie vazi, angalia unachoshauriwa ni cha kiroho. Siangalie mtu aliyepiga tai kwenye mtandao, usiangalie mtu anayeonyesha CV yake. Angalia msingi wa hicho anachokushauri kimetokana na Bwana. Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo aliyezaliwa kwa mwili huyo asiye haki, hata kama akakwambia mambo ya kiroho anakuwa na act, matokeo yatakuwa mabaya kwako. Shetani alijifanya kama yuko rohoni sana ili awakamate vizuri akina Adamu, awapige vizuri. Vile unavyoishi umeshauriwa na nani? Vile unavyovaa umeshauriwa na nani? Wao kazi yao ni kutoa mashauri, maoni, mapendekezo, wanayabwaga huko, muyapokee. Kuharibika. Pima hizo roho. Unaingia kwenye mtandao unakuta linabii linasema kutoa mahari sio sheria wala sio kanuni. Beba mke ondoka naye nyumbani. Mahari haipo kwenye Biblia. Inakutupia uanze kuhangaika kwenye Eden huko. Na ukiangalia huna hela na mke umempenda, unasema nabii alishasema, naondoka naye. Matokeo yatakayopatikana kwenye ndoa utakuja kulia. Umeshauriwa na nani? Nani aliyekushauri? Umepima ushauri huo? Umeangalia kanuni yake? Umeangalia mfumo wake? Umetoka wapi? Mathayo 7:15. Yesu jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaoijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao, yani matendo. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Na ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri kamwe, haiwezi kutokea. Labda kuna ajenda nyingine inaendelea hapo. Lakini mti mzuri utazaa matunda mazuri, kwa sababu mti watambulika kwa matunda yake. Nani anayekushauri? Nani anayekuambia fanya haya? Nani anayekuelekeza? Kuna watu mko hapa mmeshepiwa na watu wa mitandaoni. Ukagugo pale ukashangaa kinguo kinashuka hivi, titi inaning'inia, wanasema ni fashion ya Kimarekani. Anayekuambia ni kahaba wa Marekani hivyo ndo anakuambia ni kahaba, anajiuza, anakuambia ni fashion ya Marekani. Hey, kumbe ni fashion ya Marekani. Unaenda kwa mtu anayeshona, anambia hebu nishonee fashion. Mimi nikisema vaeni nguo matiti yasionekane, wala mfereji huu tusiuone, marufuku. Unasema mchungaji kapitwa na wakati. Kwa Marekani kwanza hajai kwenda. Anayeshauri mimi ni mtu wa Marekani. Maandiko yanasema mpenzi, usiige ubaya, bali iga mema. Usiwaige watu wasio na hofu ya Mungu, waige watu ambao wana hofu ya Mungu. Ukiwaiga hao watakuinua kwenye maisha yako. Achana na kina Delila mavazi yao, unatakiwa uvae mavazi ya kina Sara, mama wa mataifa. Haleluya! Ndicho Mungu anachotaka.
Jitenge na mashauri mabaya